Mtu alikuwa ananiuliza, oh, mbona watu wa Khwisero, oh, miguu zenyu zinakuanga kombo? Watu wengi amekutana nazo miguu zao ziko kombo. Ati anaambiwa ati hiyo ni style Mungu, ati ni maumbile ya Mungu. Hapana, hapana, si maumbile ya Mungu. Wacha nikwambie ukweli. Sisi tulikuwa nakanyaga mguu chini kama vile tulikuwa nakanyaga mguu chini. Mguu chini ukikanyaga kuna kitu inaitwa tinyende, eh? Kuna tinyende ziko huko ushago zile za white zinakuingia kwa miguu. Na alafu watu wengine walikuwa wanaogopa, watu waoga wanashindwa kutengeneza miguu zao, wanashindwa kuoga, wanashindwa kutengeneza miguu zao, miguu zao zinaingiwa ndani na tinyende. Tinyende zikishaingia ndani zile za white zinapiga jiggers, eh? In the name of jiggers zinaingia kwa hiyo miguu, zinaanza kuingia, zinakula miguu mpaka unapata mtu vidole zinakaa hivi, vidole za mtu zinaanza kukaa hivyo, unaona? Alafu mtu anaanza kukua nini? Anaanza kukuambia ati ni maumbile ya Mungu. Watu wa Khwisero tukua wa kweli, watu wengi tulipigwa na tinyende, tulikuliwa na tinyende jiggers. Jiggers. Zilifanya watu wakalemaa miguu, lakini kuna wale walilemaa miguu, kuna wale wene kama kukulwa na jiggers bwana. Na unajua mchanga ya Khwisero ni ya red. Mchanga ya Khwisero mostly ni ya red. Na huko iwe ni shule iko na wapi, kila mtu alikuwa professional walker. Professional kutandika mguu chini, kutandika mguu chini. Hata kuna watu mimi najua walikuwa wanaenda safari, wafiki safari, wanaenda safari kama ya 2 kilometers, anatolea kiatu at 100 meters, atembee hiyo muda ingine kama amekanyaga chini, anaweka kiatu juu ya kichwa. So tuache kujitetea watu wa Khwisero. Tuseme tu kweli, hatutakufa.